Ndio.
Kwa mara ya kwanza nilikuja hapa, nilikuwa na shida na mtoto wangu, alikuwa na tatizo la kuanguka degedege kama kifafa.
Ndio.
Alikuwa anaanguka aidha mwanzo wa mwezi ama mwisho wa mwezi, yaani tarehe zile ambazo napata pesa ndipo mtoto wangu alikuwa anapata hiyo hali kama ya kifafa.
Ndio. Yaani muda ambao wewe mafuta yanaingia ndio shida inampata mtoto.
Ndiyo basi nikampeleka hospitali, wakaniandikia transfer ya kwenda Muhimbili kwa ajili ya kwenda kumcheki kwenye MRI kichwani,
Ehe. Ndio. Ndio, ndio.
lakini si kwenda.
Haukwenda.
Nilikuja hapa madhabahuni, nilikuja na mtoto wangu.
Ndio.
Nakumbuka siku ilikuwa ibada zilikuwa mbili, nikashiriki ibada ya kwanza.
Ndio.
Baadaye ukaniita ukasema nivumilie mpaka ibada ya pili.
Ndio.
Nilipovumilia mpaka ile ibada ya pili, nikaombewa. Namshukuru Mungu kwa sababu ile hali ya degedege ilipitia kwangu ndio ikaenda kwa mtoto.
Ndio.
Kwa hivyo baada ya mimi kufunguliwa mpaka leo ile hali haijamrudia tena mtoto.
Mpe Bwana makofi mengi ya shangwe. Ungepiga makofi ya juu namna hii.
Nilitaka kuthibitisha kama kweli Mungu amefanya kitu ndani ya maisha yangu.
Ndio.
Kile kipimo kilikuwa ni 150,000.
Ndio.
Lakini nilikuwa na shilingi 75,000 tu.
Ndio.
Nikaenda kulia na dokta, nikamwambia nataka nihakikishe mtoto wangu kama kweli yuko salama, kwa sababu nimemzaa mtoto mwenye afya na ni mzima. Kweli namshukuru Mungu, yule dokta alinielewa, akamuingiza mtoto kwenye ile mashine na akaonekana mtoto wangu hana tatizo lolote mpaka.
Piga makofi kwa Bwana. Piga makofi ya juu juu. Amen. Aha.
Kingine nilikuwa na changamoto ya uchumi.
Ndio.
Nikipokea leo ninaenda kwenye madeni. Nikawa sina uwezo hata wa kufanya kitu chochote. Kuna wakati mpaka napata changamoto, ninampigia babangu mzazi anisaidie, ila hali ninafanya kazi na ni kazi nzuri na naingiza pesa. Ile hali ikaenda. Wakati kuna ibada ilifanyika ya kugeuza masufuria kuwapika wao supu, ndipo pale nilipokea muujiza wangu.
Ndio. Mpe Bwana makofi. Nakumbuka ile ibada. Mnakumbuka eh? Watu wanachemshwa. Ukisema nakutia kwenye sufuria, yeye anaingia kwenye sufuria, wewe unatoka.
Namshukuru Mungu, baada ya ile ibada nilirudi nyumbani. Jumatatu yake nikaenda kazini. Nikafanya kazi, nikawa nimepata bonus. Nikarudi na ile pesa nyumbani. Niliporudi na ile pesa nyumbani, ile pesa ikapotea. Ilivyopotea usiku, mimi nikaingia kwenye ibada, nikasali, nikalala. Sina mazoea ya kusali sana ile ibada nzito. Siku hiyo tuliomba sana nyumbani. Asubuhi mtoto wangu wa miaka 9 akaniambia, mama, unakumbuka ile ibada ya juzi? Nikamwambia ndio. Wale wameshapikwa supu wale, njoo uone. Nikasema kina nani hao? Kwenda kule chumbani kwao tulikuta panya amekufa, afu zile pesa ambazo zilikuwa zinapotea ndani zipo hapo ni nyingi.
Zipo hapo pembeni. Ungempigia Bwana makofi. Hebu sema wanarudisha. Sema wanarudisha. Wewe ungesimama juu ukamtikisia Bwana mikono yako. Sema rudisha. Sema rudisha. Aha.
Nikishika pesa inakaa. Mungu amenisaidia, nimeweza kufungua kibiashara kidogo cha ujasiriamali kupitia madhabahu hii.
Ndio. Amen.
Sasa hivi na mimi nina biashara yangu, namshukuru Mungu sana.
Amen.
Kingine, nilikuwa sina maelewano mazuri na mume wangu.
Asante.
Kwanza yani alikuwa ni hata kuniangalia aniangalie, hata nivae vipi aniangalie, hata nifanye nini, hata nipike chakula gani.
Ndio. Wewe hebu fanya hivi kwanza. Fanya hivi kwanza. Fanya hivi kwanza. Mwangalie jirani yako, mwambie du. Si kazi huyu. Ehe.
Lakini namshukuru Mungu kupitia madhabahu hii ulitupa yale mafuta yale ya mara ya kwanza kabisa ya marhamu, ukasema huo unapaka, unatumia kidogo kidogo unapaka.
Ndio. Ya marhamu. Ndio. Ndio.
Namshukuru Mungu sana.
Ehe.
Yaani hata sasa hivi nimekaa pale nasikia simu ina vibrate, ananitafuta sana.
Wewe haujapiga makofi vizuri. Mzee anakongoli simu. Ehe.
Namshukuru Mungu sana, anazidi kunitendea, namuona Mungu.
Mwambie na bado aliyenena nitakufa mimi ili yeye apate kucheka. Leo naigeuza mauti, naigeuza mauti kwake yeye aliyetengeneza hiyo mauti, naigeuza, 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 impate yeye mwenyewe, impate yeye mwenyewe, impate yeye mwenyewe. Chochote kilichokaa kwenye kifua changu, kilichokaa kwenye mwili wangu, kilichokaa kwenye mwili wangu, kinatoka, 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 kinatoka. Weka mkono kifuani mwako, weka mkono kifuani mwako. Kuna uchafu unatakiwa utoke. Acha vitoke kabisa, acha viondoke kabisa, acha viondoke kabisa. Wewe kaka, njoo, njoo kaka, njoo, umevaa shati nyeusi, njoo.
Mwisho, nasema mwisho, hamtakaa tena, hamtakaa tena.
Kavitoa hivyo vitu. Fungua mdomo wako nikupe maji ya bavuni mwa Yesu. Kama Bwana ishivyo, iwe kwako kwa damu ya mwana kondoo. Nenda kakae, muda mfupi usikie hivyo vitu. Hiyo vumbi, hiyo vumbi ikuache kama Mungu aishivyo. Uchafu unaosukumwa kwako ukutoke, ukutoke kwa damu ya mwana kondoo Kristo Yesu. Hutavurugwa, hutakorogwa. Kuna wakati unachokisoma hakiingii, si ndio?
Ndio.
Na hata leo mama yako anasema mmeshindana sana kufika hapa, moyo wako haukutaka kufika.
Ndio.
Mungu akuweke kwa huru. Hilo walilokusudia halitakupata kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Kama Bwana ishivyo, akutende kwa neema, uwe huru. Ibada ikiisha nione, sawa, nikuelekeze cha kufanya. Amen. Nataka nipite nikuombee ili utakapokuwa unakunywa haya maji, jambo jipya lifanyike kwako kwa uhuru na kwa wepesi zaidi. Amen. Wahudumu, naomba mchukue begi za watu, leteni huku. Natamani uhuru kwa mtu anayeombewa asiwe na maswali kwake. Naomba uwe mhudumu kwa leo, okota pochi za watu, weka huko. Hayo maji ambayo umepewa, wewe ambao umepewa maji, umepewa maji, weka kwenye kiti chako. Ukisimama maji yako weka kwenye kiti chako. Hayo maji yana maagizo. Hakuna neno lolote usiloliweza wewe. Hakuna neno lolote usiloliweza Bwana. Hakuna neno lolote usiloliweza. Hakuna neno lolote lililo gumu kwako. Walizochora kwa ajili yangu mchana wa leo, ninafuta, ninafuta michoro yao, ninafuta zao, ninafuta usomi wao kwa damu ya Yesu.
Ya kafara iliyowekwa kinyume changu, mahali popote waliponiungamisha, najitoa kwenye alama ya uganga. Haya, jitoe, jitoe, jitoe. Kila popote ulikoenda, popote ulikopita, popote ulikofanyiwa chochote, popote palipofanywa chochote kwako, popote palipofanywa chochote kwako, popote palipofanywa chochote kwako, popote palipofanywa chochote kwako, jitoe kwenye hiyo alama, jitoe, jitoe kwenye hiyo alama, jitoe, jitoe kwenye alama hiyo, hiyo alama na itoke. Hiyo alama ya ushirikina, alama ya ndumba iliyotengenezwa kwa hila, na itokomee, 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 itokomee. Come out! Moto lao kila uharibifu uliofanywa kwako. Out! Moto lao kwa jina la Yesu. Toka uharibifu kwa damu ya Yesu. Toka kwa damu ya Yesu. Toka kwa damu ya Yesu. Kila roho iliyosukumwa ndani yangu kwa hila ikamate moto, ishike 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 kwa damu ya Yesu. Kila kwa damu ya Mwana-Kondoo. Chochote kimesukuma kwako, endelea kutupa, tupa mke. Giza liondoke. Tupa moto. Toka kwa damu ya Yesu. Toka, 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 toka. Kondoo, moto ulao ni moto, ni moto kwa damu ya Yesu. Come out. Moto ulao kwa jina la Yesu. Moto ulao kama Bwana Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka. Out. Kama Bwana ishivyo. Giza ondoka, ondoka. Out. Toka kwa damu ya Yesu Kristo. Kama Bwana ishivyo. Tokomea, tokomea. Aha. Out. Toka. Out. Karabasata. Kwa jina la Yesu. Unaondoka. Giza ondoka. Giza ondoka. Giza tokomea. Unatoka. Unaondoka. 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 Kama Bwana ishivyo. Giza kwa damu ya Mwana-Kondoo. Toka. Toka. Giza ondoka. Kwa damu ya Yesu Kristo. Toka. Kwa jina la Yesu. Funguka. Giza ondoka. Kwa damu ya Yesu Kristo mwanadamu kule hai. Tokomea. Kwa jina la Yesu. Giza ondoka. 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 Uchafu. Toka. Kila giza lilosukumwa kwako na liondoke. Kwa damu ya Yesu. Funguka. Rabazeka karababa. Sikia raba. Sikia. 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 Na watoa, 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 na watoa. Kwa jina la Yesu. Kama Bwana ishivyo, come out. Toka. Kama Bwana ishivyo, giza ondoka, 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 ondoka. Achia maisha yako. Toka. Chochote umekusudia kukifanya juu yake ni mwisho. Kila alama mlioisukuma kwake, mnaondoka, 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 mnaondoka. Toka kwa jina la Yesu. Kama Bwana ishivyo, mnaondoka kwake na kwa watoto wake, mtoke kwake na kwa watoto wake, mtoke kwake na kwa watoto wake, mtoke kwake na kwa watoto wake. Nasema mtoke kwake na kwa watoto wake. Toka jina la Yesu. Giza likukose. Toka, toka adui. Toka, ondoka. Toka, ondoka. Toka, ondoka. Toka, ondoka. Nasema chochote ondoka. Nasema mnaondoka.
Nyie wanaume wawili sogeeni. Hamuone kwamba wewe unatafuta support? Hamuone natafuta msaada? Toka, unatoka, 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 unatoka. Tokomea, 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 tokomea. Toka mapoza kwa jina la Yesu. Giza likaondoke. Toka, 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 toka. Kwa damu ya Yesu. Funguka. Kama Bwana aishivyo, ufunguliwe, ufunguliwe, ufunguliwe. Kwa damu ya Yesu Kristo ukafunguke. Toka. Kama Bwana aishivyo, toka kwa damu ya mwana kondoo. Kila mnachopiga cha kwake kinapigwa cha kwenu kwa jina la Yesu. Toka uharibifu, chomoka kwa damu ya Yesu Kristo. Giza ondoka. Kama Bwana aishivyo, out. Giza ondoka, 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 ondoka. Popote mlikojifichia, popote mlikokalia, ni moto lao kwa damu ya Yesu. Funguka na Bwana akutendee. Giza ondoka. Toka kamba, funguka kwa jina la Yesu. Toka adui, ondoka, ondoka. Nasema ondoka, ondoka, nasema ondoka, nasema unatoka, nasema unatoka, ondoka uharibifu kwa jina la Yesu. Giza na likae mbali, hutaumwa tena, hutaumwa tena, hutaumwa tena, hutasimulia tena maumivu, hutasimulia tena tena hospitali, hautaumwa tena, hautaumwa tena, hutasema tena unaumwa. Iwe mwisho leo kwa jina la Yesu. Giza ondoka. Bwana aishivyo, nguvu ya Bwana ikahusike juu yako. Mateso tokomea, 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 tokomea. Nasema tokomea, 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 tokomea. Toka out kwa damu ya mwana kondoo. Nguvu ya giza ondoka, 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 toka moto lao, toka, toka. Karabashataramazaka, chochote mmekifanya kwake, mwisho leo. Nasema mwisho leo. Funguka kwa jina la Yesu. Funguka kama Bwana aishivyo. Funguka kwa damu ya Yesu Kristo Bwana Mungu hai. Nguvu ya Mungu na ihusike ndani yako, adui akafedheheke kwa jina la Yesu. Fedheshwa adui ukafedheheke kama Bwana aishivyo. Nguvu ya Mungu na ihusike juu yako, mkono wa mtesi ukafedheheke kwa damu ya Yesu Kristo. Giza toka, moto lao kwa jina la Yesu. Adui asiwe kwako kuanzia leo. Nimefuta uharibifu wote waliokusukumia. Kama Bwana, ufunguke, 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 mauzauza yatoke kwa jina la Yesu. Ufunguke, toka out kwa damu ya mwana kondoo. Ufunguke, toka Yesu Kristo. Nguvu ya Mungu iwe kwako kama Bwana aishivyo, katika jina la Yesu. Neema ya Mungu ikufiche kwa mikono yake katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Wewe mwisho wa mateso yako, mwisho wa mateso yako, mwisho wa mateso yako. In the name of Jesus. Mpe Bwana makofi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa wanafunzi nitawaombea mwishoni, wana mitihani, si ndio? Nitawaombea mwishoni. Naomba usimame. Unachukua na kikombe chako.